Maswali yamekuwa mengi sana Alex Ngereza, timu zote tatu kwenye ile pamoja bid tumeondolewa kwenye hatua ya robo fainali. Maswali ni mengi sana. Tulianza kuchekana kwa muda, walianza Kenya tukacheka, na sisi pia Uganda wakatucheka na wao wameondoshwa Alex. Lakini nini ambacho umekiona kwa wenyeji wote watatu wakiondoka kwenye hatua ya robo fainali, huku Tanzania akiwa amefanya vizuri sana kwenye hatua ya makundi, lakini robo fainali akakwamia kwa Morocco?
Kuondolewa kwa haya mataifa yote, cha kwanza ambacho mimi nimekigundua ni ukomavu wa kiakili kwa wachezaji, ni mentality wise ni changamoto kwa haya mataifa yote kwenye mechi za mtoano. Kenya kidogo niliwaamini kutokana na kile ambacho walikifanya mwanzoni kwenye hatua ya makundi, kutokana na kundi walilokuwa nalo, lakini ukitazama namna ambavyo wamecheza ile mechi ya mtoano na jinsi ambavyo wamecheza mechi za makundi, hakuna kitu kikubwa ambacho kimebadilika kwenye maandalizi ya wachezaji kisaikolojia, namna ambavyo wanaenda kucheza mechi ya mtoano, namna ambavyo wanatakiwa kucheza mechi ya makundi. Approach zao kwa mchezaji mmoja mmoja, bado hakuna yale mabadiliko ya mtu mmoja mmoja kwamba sasa hii ni mechi ya mtoano, discipline inatakiwa kuwa kwenye level hii na tunatakiwa kumheshimu mpinzani kwa kiwango fulani, kama ni kushambulia tushambulie kwa namna fulani na kuzuia tuzuie kwa namna fulani. Bado wachezaji unakuta wana relay sana kwenye kile ambacho mwalimu anahitaji wakitengeneze, lakini hakuna kitu cha kuwa ambacho kinaongezwa na wachezaji kwenye kile ambacho mwalimu anacho ili timu iweze kupata matokeo ambayo ni mazuri.